Kwetu ijazeni uhai. Kama siku ile ya Pentekoste. Shuka kwetu.
Roho wa Bwana tunakungoja, sisi bila wewe hatuwezi jambo. Oh. Roho wa Bwana tunakungoja, sisi bila wewe hatuwezi jambo. Est-ce que tu peux chanter plus fort? Roho wa Bwana tunakungoja, sisi bila wewe hatuwezi jambo. Mitume na manabii walifanya mengi, bila wewe wasingeweza jambo. Oh, Roho wa Bwana shuka, shuka, tunakungoja Baba. Est-ce que tu peux lever ta voix? Roho wa Bwana, yeah. Tunakungoja. Oh, Roho wa Bwana. Kanisa lote tuko mbele zako, tunakusubiri, utujaze tena, tunakungoja Baba. Eh. Oh, ewe Roho, shuka, tunakungoja Baba. Yeah. Paza sauti yako. Oh, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana. Ewe Roho, shuka, tuna wana wenu na binti zenu watatabiri. Est-ce que tu peux chanter? Wana wenu na binti zenu watatabiri. Tabiri. Wana wenu na binti zenu watatabiri, watatabiri. Vijana wenu wataona maono, maono, maono.
Watatabiri. Ahadi itimie, ahadi itimie, ahadi itimie, ahadi itimie, ahadi itimie, ahadi. Tunaimba wote pamoja. Itimie, oh, ahadi, ahadi itimie, oh, ahadi, itimie, oh, ahadi itimie. Kila mmoja na shauku ya kuona ahadi inatimia Bwana. Oh, itimie Baba. Oh, ahadi itimie. Kila mmoja jazwe na Roho wako Bwana. Itimie. Shuka, shuka, tuna kungoja. Est-ce que tu peux chanter avec moi? Shuka, shuka, tuna kungoja. Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, tunakungoja Baba. Yeah. Oh, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, kanisa lako tunakungoja siku ya leo Bwana. Shuka Bwana, shuka Bwana. Oh, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, tunakungoja Baba. Wo, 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 wo. Oh, Roho wa Bwana, Tuna kungoja. Est-ce unaweza kuinua mkono wako wa kulia namna hii? Shuka. Nataka nione mkono wako namna hii. Sema tu namna hii. Shuka. Tuna kungoja Roho wa Bwana. Élève ta voix plus fort. Mwambie Bwana shuke mahali hapa Baba. Tunakungoja Bwana. Wewe ni nguvu ya watakatifu, watakatifu, watakatifu. Roho wa Bwana, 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 Bwana. Tosengio molimo na Nzambe. Tunakungoja Bwana. Paza sauti yako kwa nguvu. Oh, Roho wa Bwana, Bwana, Bwana. Roho wa Bwana, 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 Bwana. Est-ce que tu peux descendre leo? Le Saint-Esprit tunakungoja. Tu. Paza sauti yako mwambie Bwana, Bwana, Bwana. Oh, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana, Roho wa Bwana. Paza sauti yako mwambie Bwana shuka Baba. Tunakungoja Baba, Baba, Baba. Est-ce que pasteur, vous pouvez chanter avec moi, s'il vous plaît? Vous pouvez chanter avec moi. Roho wa Bwana.
Wanataka wakuone Bwana. Tunakungoja Bwana. Tout le monde. Hey, Roho wa Bwana. Roho wa Bwana. Tunakungoja. Tunakungoja. Shuka wewe.
Hiyo nafsi yangu ya kutamani Bwana, roho yangu yaona kiu. Oh, kama ayala atamanivyo maji ya mto. Baba, nafsi yangu ya kutamani, nijaze Roho Mtakatifu, tena niweke karibu nawe. Bwana, nijaze Roho Mtakatifu, halafu niweke. Bwana, nijaze, nijaze, nijaze Roho Mtakatifu, halafu niweke karibu nawe. Oh, nijaze, Bwana, nijaze, Bwana, niweke karibu nawe. Bwana, nijaze, Bwana, nijaze, tena niweke karibu nawe. Mwambie Bwana, Bwana nijaze, Bwana fill me Mtakatifu, halafu uniweke niwe nawe, nirejeshe, nirejeshe Bwana furaha ya wokovu. Bwana ninaomba Baba, nafsi yangu bado inakutamani. Bwana nirejeshe, nirejeshe furaha ya wokovu. Baba, nafsi yangu, oh, nijaze Bwana niweke rekeredevani mahasa rapapasoka. Bwana nirejeshe, nirejeshe
Furaha ya wokovu. Baba, nafsi yangu ya kutama.
Tunakushukuru Mungu Baba yetu ulioziumba mbingu na nchi, Baba wa milele, mfalme mwema. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa wokovu mkuu namna hii uliotuokoa ukatununua kwa damu yako ya thamani, sisi waliokuwa watumwa wa shetani ukatufanya kuwa wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Baba, mchana wa leo tunakurudishia sifa na utukufu, tunakuabudu kwa maana unastahili kuabudiwa wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Wewe ni Mungu mzuri, rafiki mwema, ulioacha uungu mbinguni ukaja kuzaliwa kama mwanadamu ili sisi tuhesabiwe haki. Nasi tunakutukuza, tunakuabudu, tunakusujudu Mfalme. Unastahili sifa na utukufu, unastahili kuabudiwa Yesu, unastahili kutukuzwa Mfalme.
Unastahili kuhimidiwa milele na milele Baba. Sifa zina wewe na utukufu na wewe. Baba, mchana wa leo namweka mtumishi wako mikononi mwako uliomwandaa kwa wiki hii ili aweze kutuhudumia. Unalo neno la uzima kutoka kwako, ndipo tunamkabidhi mikononi mwako mchana wa leo. Tunaomba mtumie sawasawa na mapenzi yako, asionekane yeye bali aonekane Kristo uliosimama kwenye madhabahu ya Gongo la Mboto ili kusema na kanisa hili. Baba, tunasimama kinyume na kila roho inaweza kuleta udanganyifu ndani ya kanisa hili, inayonyang'anya mahubiri ni kuacha watu waduae kwenye viti na kulala. Tunapinga ila zote za adui. Asante Bwana Yesu, asante Mfalme. Na wote tuseme amen.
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 Karibu Dr. Alison, karibu Devi, karibu. Maiki nyingine kwa haraka.
Hallelujah. Hallelujah, people of God. What a privilege and honor
Ni upendeleo na heshima namna gani
to come again before you, people of God.
kuja tena mbele yenu watu wa Mungu.
I don't take anything like this lightly,
Sichukulii kwa wepesi kabisa hii hali,
but rather I thank God for every opportunity given.
lakini namshukuru Mungu kwa kila fursa ambayo nimepatiwa.
To serve the Lord is none of my right,
Kutumikia Mungu sio haki yangu ya kimsingi,
but a privilege that I receive from the Holy Spirit.
lakini upendeleo ambao nimeupokea kutoka kwa Roho Mtakatifu.
Hallelujah, people of God.
Haleluya watu wa Mungu.
Beforehand, let me thank the man of God for ever giving me this opportunity.
Kabla ya yote, wacha nimshukuru mtumishi wa Mungu kwa kunipa nafasi hii nyingine.
This man of God has become a blessing to my personal life,
Huyu mtu wa Mungu amekuwa baraka sana katika maisha yangu binafsi, na namshukuru Mungu kwa ajili yake.
and I thank God for him. Not only because he's my brother-in-law,
Sio kwa sababu tu ni shemeji yangu,
because the man of God, a man of vision,
lakini kwa sababu ni mtumishi wa Mungu na mtu mwenye maono.
and we thank the Lord because of him.
Na tunamshukuru Mungu kwa ajili yake.
Hallelujah.
Haleluya.
I'd like to thank my brother Michel,
Nipende kumshukuru kaka yangu Michelle,
somebody that I honor very much.
mtu ambaye namheshimu sana.
He's my elder brother.
Ni kaka yangu mkubwa,
I'm this old,
na kwa ukubwa huu
that yet he's still taking me to school.
lakini bado alikuwa akinipeleka shuleni.
Hallelujah. Because of him, I am a doctor today.
Kwa sababu yake mimi ni daktari leo.
After that, he took me to another university.
Baada ya hilo akanipeleka kwenye chuo kingine.
Because of him, I am a director of TV,
Kwa sababu yake mimi ni mkurugenzi wa television, mtu wa kamera,
a cameraman, an editor of movies because of him.
lakini pia ni mkurugenzi wa movie kwa sababu ya hiyo tu.
After that again, took me to another school, and I'm about to finish in psychology.
Baada ya hilo tena akanipeleka kwenye shule nyingine, na niko mbioni kumalizia mambo ya saikolojia.
You need brother like him.
Unahitaji kaka kama huyu.
Somebody can see what you don't see.
Mtu anaweza kuona kile ambacho huwezi kuona.
Hallelujah, people of God.
Haleluya watu wa Mungu.
Let me take an opportunity to thank my elders, the elders of the church, whoever busy trying to figure out where the problem is and bring solution.
Wacha nichukue fursa hii kuwashukuru wazee wangu, wazee wa kanisa hili ambao wako katika michakato kutatua changamoto zilizopo ndani ya kanisa.
It's not easy to lead a church, but they are the true leaders.
Sio rahisi kuongoza kanisa, lakini wao ni viongozi wa kweli.
May God bless you, my elders.
Mungu awabariki sana wazee wangu.
Let me take an opportunity to thank the praise team.
Wacha nichukue nafasi hii kushukuru kundi la kusifu.
Praise team in this church.
Kundi la kusifu ndani ya kanisa hili.
Listen, I've been in many churches, right?
Nimekuwa kwenye makanisa mengi, nchi nyingi, unaweza kuitaja yoyote.
Many countries. You can name it. Hallelujah.
Haleluya.
But every time I enter in this church,
Lakini kila mara napoingia hapa kanisani,
the praise team doesn't just communicate.
kundi la kusifu linavyojiunganisha,
They just do not communicate.
hawazungumzi tu hivi, wanajiungamanisha,
They connect. They connect with the souls of people.
wanajiunganisha na roho na nafsi za watu.
It's not easy to bring the holiness of God in the presence of people,
Sio rahisi kuleta uwepo wa Mungu miongoni mwa watu, Lakini wanafanya hivyo.
but they do. Hallelujah.
Hallelujah.
Let me take this opportunity
Wacha nichukue nafasi hii
to thank my fellow media
kushukuru pia kundi hili la habari
from Neno Maalum. Neno Maalum, right? Huh? Habari Maalum.
ya watu wa habari maalum.
I don't take them lightly
Asichukulii kwa wepesi,
because myself, I'm a director of TV.
kwa sababu mimi pekee ni mkurugenzi pia wa television.
I know how much they listen. Make sure you take his number,
Hakikisha unachukua namba yake.
because very soon we're going to be start working together.
Hivi karibuni tutaanza kufanya kazi pamoja.
Hallelujah.
Hallelujah.
Let me take the time to thank the church.
Wacha nichukue nafasi kushukuru kanisa,
People who have blessed me.
watu ambao wamenibariki sana,
People that bless me.
watu wanaonibariki sana,
My people from Gongo la Mboto, you have blessed my soul for your generosity that you have, the respect and favor of God upon your life.
watu wa Gongo la Mboto, mmebariki nafsi yangu sana kwa wema ambao mko nao, kibali na neema ya Mungu ndani ya maisha yenu.
I want you to know that we love you.
Nataka mtambue kwamba tunawapenda.
And my brother is still taking pictures.
Na kaka yangu bado anachukua picha mtembeo na mnato.
We're going to show entire Toronto that we have a family.
Tutaenda kuionyesha Toronto nzima kwamba tuna familia mahali hapa.
Hallelujah.
Hallelujah.
Happy Pentecostal Day.
Heri ya siku ya Pentecost.
I want everybody to stand up
Nataka kila mmoja asimame
and salute one another and say, my friend, my brother, happy Pentecostal Day.
na kumsalimia jirani yako na kumwambia heri ya siku ya Pentecost. Heri ya siku ya Pentecost.
Make sure your neighbor smiles.
Hakikisha jirani yako anatabasamu kidogo.
Hallelujah.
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 Amen.
Amen.
Don't sit down yet. Don't sit down yet.
Usikae bado, usiketi bado.
I want to announce something to the body of Christ.
Nataka kutangaza kitu katika mwili wa Kristo.
Pentecostal Day is not just a calendar,
Pentecost Day sio tu tarehe ndani ya kalenda,
but it's a divine invitation.
lakini ni ukaribisho wa kiungu.
It's the day that heaven has decided to come down
Ni siku ambayo mbingu imeamua kushuka chini,
to renew everyone who has the hint of the Holy Spirit inside of them.
kufanya kila kitu kiwe kipya kwa mtu yule ambaye ana Roho Mtakatifu ndani yake,
To make you unstoppable.
kukufanya wewe usiwe na ukomo,
To make you invisible.
kukufanya wewe usiyeweza kuzuilika na kuonekana, kukufanya uwe na nguvu tena kwa namna nyingine.
To make sure that you are stronger than ever before. So today is not just a day.
Kwa hiyo sio siku tu kama nyingine.
Today is the holiday because it's the birthday of the church.
Leo ni siku takatifu kwa sababu ni siku ya kuzaliwa kwa kanisa.
Hallelujah. We are not talking just a weak church.
Hallelujah. Sio tu kwamba ni kanisa lililo dhaifu.
We're talking about a spirit-filled church.
Tunazungumzia kanisa lililojazwa na Roho Mtakatifu,
A fire-baptized church.
kanisa lililobatizwa kwa Roho na moto wa Roho Mtakatifu,
A world-shaking church.
kanisa ambalo ni shujaa na linatikisa misingi.
Just in case if you didn't know, we're talking about the church of Gongo la Mboto.
Kama tu kufahamu, tunazungumzia kanisa la Gongo la Mboto.
The Lord God is right here.
Na kwa sababu Mungu yuko hapa,
The Holy Spirit is right here.
Roho Mtakatifu yuko hapa.
Don't sit down.
Usikae kwanza.
I'm communicating something in your spirit.
Nataka tuzungumze kitu niunganishe kwako.
The Holy Spirit is not just a wind.
Roho Mtakatifu sio tu upepo.
The Holy Spirit is not just a dove.
Roho Mtakatifu sio tu ndege au njiwa.
The Holy Spirit is not just a feeling.
Roho Mtakatifu sio tu hisia.
The Holy Spirit is God Himself.
Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe.
Let me say that again.
Wacha niseme hilo tena.
The Holy Spirit is not a feeling, is not a dove, is not just a fire, is God Himself.
Roho Mtakatifu sio hisia, sio ndege, sio moto, ni Mungu mwenyewe.
Hallelujah.
Hallelujah.
The Holy Spirit is God's mind in motion.
Roho Mtakatifu ni akili ya Mungu inayotembea.
God's mind in motion.
Akili ya Mungu inayotembea.
Hallelujah. We are going to read as you stand.
Tutakusoma wakati ukiwa umesimama hivyo hivyo.
Acts 2, verse 1 up to 4.
Matendo ya Mitume 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
We are going to read in Swahili.
Tutasoma kwa lugha ya Kiswahili.
Acts 2, 1 up to 4.
Matendo ya Mitume 2:1 mpaka 4. Neno la Mungu linasema, walikuwako wote mahali pamoja.
Yes.
Kukaja ghafla kutoka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi.
Hallelujah.
Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao.
Hallelujah. Hallelujah.
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
And everybody say amen.
Amen. Na kila mmoja aseme amen.
Everybody say amen.
Kila mmoja aseme amina.
You might be seated in the presence of the Lord.
Unaweza ukaketi sasa katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Hallelujah.
The Holy Spirit is not a lower rank of the Trinity.
Roho Mtakatifu hayuko katika hadhi ya chini ya ule utatu mtakatifu.
The Holy Spirit is the eco-side.
Roho Mtakatifu yuko sawa sawa.
The Holy Spirit is co-eternal
Roho Mtakatifu yuko sawa sawa na kiwango cha uungu na Baba na Mwana.
with the Father and the Son. Hallelujah.
Hallelujah.
Let me repeat again.
Wacha nirejee tena.
The Holy Spirit is not a lower rank in the Trinity.
Roho Mtakatifu hayuko kwenye hadhi ya chini ya utatu mtakatifu.
The Holy Spirit is co-equal,
Roho Mtakatifu analingana sawa sawa, sawa sawa na umilele na Baba na Mwana.
co-eternal with the Father and the Son. According to Acts verse 3, verse 4 up to 4,
Kulingana na Matendo 2 ile 3 mpaka 4,
when Ananias and his wife lied to the Holy Spirit, to Peter,
Anania na Safira walivyomdanganya Petro,
Peter told them,
Petro aliwaambia,
you have lied to the Holy Spirit.
mmemdanganya Roho Mtakatifu,
You have lied not to men,
hamjamdanganya mwanadamu,
but you have lied to God.
lakini mmemdanganya Mungu.
The Holy Spirit is God.
Roho Mtakatifu ni Mungu.
Hallelujah, people of God.
Haleluya watu wa Mungu.
Job 33 verse 4.
Ayubu 33:4 Biblia inasema,
The Bible says, the Spirit of God made me.
Roho ya Mungu imeniumba mimi,
The breath of the Almighty gave me life.
nguvu ya Mwenyezi imenipa uhai.
Just if you did not know,
Kama tu haukufahamu,
the Holy Spirit is the one who gave you life.
Roho Mtakatifu ndiye aliyekupa maisha.
After when God blew the breath of life in Adam,
Baada ya Mungu kupumzia pumzi ya uhai ndani ya Adam,
the breath of life was the Holy Spirit
pumzi ya uhai ilikuwa ni Roho Mtakatifu
coming into your chest.
akiingia ndani ya kifua chako.
He is a life giver.
Ndiye mpaji wa uhai.
If you're still breathing today,
Kama bado unapumua leo,
means you have the Holy Spirit inside of you.
maana yake una Roho Mtakatifu ndani yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Who is the Holy Spirit?
Sasa Roho Mtakatifu ni nani?
Hallelujah, people of God.
Haleluya watu wa Mungu.
Hallelujah, people of God.
Haleluya watu wa Mungu.
The Bible says
Biblia inasema
in Genesis verse 1 up to 2,
katika Mwanzo 1:1 mpaka 2,
now the earth was formless and empty.
nayo nchi ilikuwa ukiwa na utupu.
Hear this.
Sikia hii.
And the Spirit of God
Na Roho wa Mungu
was hovering over the waters.
ilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Let me come closer
Wacha nisogee karibu hapo
so we can have a spiritual talk.
ili tuweze kuongea mambo ya kiroho sasa.
The verb hovering
Neno kuwa juu ya au kuatamia
is an act of a chicken
ni kitendo cha kuku
surrounding the little ones and feed them.
kuwazunguka wale vifaranga wake na kuwalisha.
That's why we call God El Shaddai.
Na ndio maana tunamuita Mungu El Shaddai.
Why the name is so very important.
Kwa nini hili neno ni muhimu sana?
El Shaddai
El Shaddai
Is the act of a mother feeding his own children.
Ni kitendo cha mama kumlisha mtoto wake.
A child can never grow without the mother
Mtoto hawezi kukua bila mama kumnyonyesha maziwa.
breastfeeding him. Amen.
Amen.
A child doesn't have a chance to live if the mother does not El Shaddai him.
Mtoto hana nafasi ya kuishi kama mama hata Elshadai huyo.
And our God, since the beginning, he was an El Shaddai.
Na Mungu wetu tangu mwanzo alikuwa ni El Shaddai.
The Bible says the Spirit of the Lord was hovering over the waters.
Biblia inasema roho ya Mungu ilikuwa ikiatamia juu ya vilindi vya maji.
The water is your spirit.
Maji ni roho yako.
The water is your soul.
Maji ni nafsi yako.
Was giving breastfeeding to your spirit.
Ilikuwa inapewa chakula na roho.
My people haven't understood yet.
Watu wangu bado hawajaelewa.
Let me say that again.
Hebu acha niseme tena.
Before the planet existed,
Kabla ya uwepo wa sayari,
before he formed the earth from the formlessness,
kabla hajaiumba dunia katika kutoka kwenye kitu kisichokuwako,
the Holy Spirit was on top of you, feeding you.
Roho Mtakatifu alikuwa juu yako akikulisha.
You, because you are the product of the Holy Spirit.
Na ndio maana shetani anapigana na wewe, kwa sababu wewe ni tokeo la Roho Mtakatifu.
We only celebrate him once.
Tunamshangilia au kumsherehekea tu mara moja.
We're supposed to celebrate him every single day.
Tunatakiwa kumshangilia na kumsherehekea kila siku, kwa sababu bila Roho Mtakatifu hakuna maisha.
Because without the Holy Spirit, there's no life. Without the Holy Spirit, you cannot breathe.
Bila Roho Mtakatifu huwezi kupumua.
Hallelujah.
Haleluya.
Happy Pentecostal Day.
Heri siku ya Pentecost.
Why don't you wave to the Holy Spirit?
Kwa nini usimpungie mkono Roho Mtakatifu?
The Bible says he's the one who was, the one who is, and the one who yet to come.
Biblia inasema ndiye aliyekuwako, yule aliyeko na ambaye atakuwako. Haleluya, watu wa Mungu.
Turn to your neighbor real quick and say, neighbor,
Hebu mwambie jirani yako, jirani,
you are going to be blessed.
utaenda kubarikiwa.
Be a prophesied person into your neighbor. Say, neighbor,
Mgeukie jirani yako na umtolee unabii, mwambie jirani, leo unaenda kubarikiwa.
today you are going to be blessed. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Why the Holy Spirit is very important since the creation.
Kwa nini Roho Mtakatifu ni wa umuhimu sana tangu uumbaji?
He was busy making order
Alikuwa akijishughulisha na kuweka mpangilio
to everything that was careless.
katika kila kitu ambacho hakikuwa katika mpangilio.
There is an estimate of 500 billion galaxies.
Kunakadiriwa kuna galaxy karibia bilioni 500 hivi.
Those who go to Kampala University will understand.
Wale wanaoenda chuo cha Kampala watanielewa kwa haraka, lakini pia wewe utaelewa.
And you too, you'll understand me. 500 billion galaxies.
Bilioni 500 za galaxy hizi.
Each galaxy, one galaxy,
Kila galaxy moja
contains one or more billion stars.
ina jumla ya bilioni 1 au zaidi ya nyota.
A world.
Dunia
To have one star,
kuwa na nyota moja, kuwa na nyota moja,
to have one star, we need 1,000 worlds.
tunahitaji dunia 1000.
This world, Earth, times 1,000,
Hii dunia hii mara 1000
and then you get one star.
unapata nyota moja.
If you multiply a sun, wait, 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 wait.
Kama utazidisha hapo hapo.
Hallelujah.
Amen.
This earth
Hii dunia hii
can go into a sun
inaweza kwenda kwenye jua
hundreds of times.
mara 100 zaidi.
And a sun
Na jua
can go into one star
inaweza kwenda kwenye nyota moja mara 10,000.
10,000 times. Who coordinates all that?
Nani aliyapanga haya yote?
The Holy Spirit.
Roho Mtakatifu.
Who told the sun when and where to shine?
Nani aliliambia jua wakati gani na muda gani wa kuangaza?
The Holy Spirit.
Roho Mtakatifu.
Who told your lungs
Nani aliambia mapafu yako
it's time to breathe again?
ni wakati wa kupumua tena?
The Holy Spirit.
Roho Mtakatifu.
Who told your heart
Nani aliuambia moyo wako
how fast or how slow it should beat in your chest?
kwa haraka gani au kwa upolepole namna gani udunde ndani ya moyo wako?
The Holy Spirit.
Roho Mtakatifu.
The Holy Spirit has designed you.
Roho Mtakatifu amekutengeneza wewe.
Let's read the book of Job so that the church can understand the impact of the Holy Spirit.
Wacha tusome hapo Ayubu ili kanisa liweze kuelewa matokeo ya Roho Mtakatifu.
The Holy Spirit, you've been in love with him.
Roho Mtakatifu utampenda ukimwelewa, utampenda tu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah, people of God.
Haleluya watu wa Mungu.
It's sad we just get to celebrate him only one time.
Tunamshangilia na kumsherehekea tu mara moja.
Hallelujah.
Haleluya.
Job 33 verse 4.
Ayubu 33 mstari wa 4. Neno la Mungu linasema, Roho ya Mungu imeniumba na pumzi za Mwenyezi hunipa uhai. Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Psalm 139, the Bible says,
Zaburi 139.
you knit me together in my mother's womb.
Zaburi ya 139
13 up to 14.
13 mpaka 14.
You knit me together.
Maana ndiwe uliye ni neno la Mungu linasema Zaburi 139 13 14. Maana wewe ndiwe uliyeniumba mtima wangu, uliniunga tumboni mwa mama yangu. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu na nafsi yangu yajua sana. Amen.
I am fearfully and wonderfully made.
Nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha.
I am fearfully and wonderfully made.
Nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha.
When a painter is trying to make that paint amazingly well done,
Wakati mchoraji anajaribu kutengeneza picha iwe nzuri,
he's very skillful, but yet he doesn't want to make any mistake.
yuko na ujuzi sana, lakini hataki kufanya makosa yoyote.
That's God.
Huyo ni Mungu.
That's the Holy Spirit.
Huyo ni Roho Mtakatifu.
He's trying to do you, to make sure he creates you in a such a way he doesn't make mistake.
Anajaribu kukufanya na kukuweka, kukutengeneza wewe kwa namna ambayo hatafanya makosa.
With fear, he carries you.
Kwa hofu.
With fear, he puts you aside
Kwa hofu anakuweka pembeni
and make sure there's nothing disturb you.
na kuhakikisha kwamba hakuna kinachokusumbua.
Rachel, you are blessed.
Rachel umebarikiwa.
Isaac, you are blessed.
Isaac umebarikiwa.
Mchungaji Bakwela, you are blessed.
Pastor Bakwela umebarikiwa.
Papa Michel, you are blessed.
Papa Michel umebarikiwa.
My brother, you are blessed.
Kaka umebarikiwa.
You are fearfully and wonderfully made.
Umeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha.
Hallelujah, people of God.
Haleluya watu wa Mungu.
Hallelujah, people of God.
Haleluya watu wa Mungu.
Planets do not collide.
Sasa hii sayari hazigongani.
Stars burn in billions of years, they just don't burn the world.
Lakini pia nyota alikadhalika kwa miaka bilioni haiwezi kuchoma pia dunia.
Who is the master of everything?
Nani ambaye ni Bwana wa vyote hivi?
The Holy Spirit.
Ni Roho Mtakatifu.
Who created the law of gravity?
Nani aliyetengeneza sheria ya kudondoka kwa vitu?
The Holy Spirit.
Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Inside of you, according to modern science,
Ndani yako, kulingana na sayansi ya kisasa,
there are 70,000 thoughts every day.
kuna mawazo na fikra takriban 70,000 ndani yako kila siku.
Who designed your thoughts?
Nani aliyetengeneza haya mawazo haya?
The Holy Spirit.
Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
There are 37 trillion of nerves in your body.
Kuna neva trilioni 37 ndani ya mwili wako.
We have a doctor in the house.
Tuko na daktari ndani ya nyumba ambaye anaweza akashuhudia hilo.
Will testify. 37 trillion of cells in your body.
Seli hai trilioni 37 ndani ya mwili wako,
Well knit together.
ambapo zinakutana pamoja.
Those cells have knowledge.
Hizo seli zina maarifa.
Every time there's a cut in your body,
Kila mara kunapokuwa kumechanika ndani ya mwili wako,
she understands what I'm talking about.
anaelewa anachokizungumzia.
The cell will call one another.
Seli hizi zitaitana mmoja mmoja.
Oh, David has a cut.
Huyu David amekatika,
Let's go and cover so blood does not keep on going flowing.
twende na tufunike ili damu isiendelee kutoka hapo.
Who told them that there is a cut?
Nani aliziambia hizi seli kwamba kuna kidonda hapo?
The Holy Spirit.
Roho Mtakatifu.
The Bible called him omniscient.
Biblia inamzungumzia kama ni aliyeko.
God is omnipresent,
Aliyeko,
omnipotent,
anapatikana.
and omniscience.
Yupo kila mahali, anapatikana kila mahali. Yes.
Omnipresent, omnipotent, and omniscient.
Yeah.
Hallelujah.
Amen.
He knows everything.
Anajua kila kitu.
The Bible says he knows the whole mind of God.
Biblia inasema anafahamu akili nzima ya Mungu.
Ooh, people of God.
Watu wa Mungu.
The Holy Spirit knows the mind of God
Roho Mtakatifu anajua akili na fahamu za Mungu,
and try hard to fit the mind of God in your brain.
na anajaribu kwa namna anayoweza kuweka akili ya Mungu ndani ya ubongo wako.
Let's read 1 Corinthians 2:10 up to 11.
Wacha tusome Wakorinto wa kwanza.
1 Corinthians 2:10 up to 11.
Wakorinto wa kwanza 2:10-11. Neno la Mungu linasema, lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho. Maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu.
Oh, read that again. Read that again.
Wakorinto wa kwanza 2 mstari wa 10. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho.
Amen.
Maana Roho huchunguza yote,
Roho uchunguza what?
yote, hata mafumbo ya Mungu.
Woo.
Maana ni nani katika binadamu ayajuae mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu. Amen.
Hallelujah.
Simama.
We are going to bless the Holy Spirit and say, Holy Spirit, welcome and change my DNA.
Tunaenda kumwomba Roho Mtakatifu na kumwambia Roho Mtakatifu, karibu na ubadilishe vina vyangu saba.
Holy Spirit, welcome and change my heart.
Roho Mtakatifu, karibu na ubadilishe moyo wangu.
Holy Spirit, welcome and change me.
Roho Mtakatifu, karibu na unibadilishe mimi, kwa sababu mimi ndiye mwana wa Mungu.
Because I am the Son of God. Because I am the daughter of God.
Kwa sababu mimi ndiye mwana wa Mungu.
I'm here to prosper.
Niko hapa kufanikiwa.
I'm here to go forth.
Niko hapa kuendelea.
I'm here to be blessed.
Niko hapa kubarikiwa.
I'm going to stretch your hands.
Hebu nyosha mikono yako.
Prophet on yourself.
Lazima uwe nabii wa maisha yako.
Say, self,
Sema nafsi,
self,
mimi mwenyewe
I am going to prosper.
ninaenda kufanikiwa.
Be a prophet.
Kuwa nabii.
Say your name.
Sema jina lako, utaja jina lako kwamba mimi Daudi naenda kufanikiwa.
I am going to prosper. Father, we thank you.
Baba, tunakushukuru.
Father, we bless your name.
Tunalibariki jina lako.
Holy Spirit, we welcome you to change our DNA.
Roho Mtakatifu, tunakukaribisha ubadilishe vina vyetu saba.
Everything that was pulling us to a failure life,
Kila kitu kilichowekwa kuweka ukomo kwenye maisha yetu,
everything that brought us back to misery
kila kitu kilichoturudisha mbali kwenye changamoto,
is nullified in the name of Jesus.
tunalikataa katika jina la Yesu.
We rebuke the devourer,
Tunavikemea kwa jina la Yesu.
the one who used to eat every blessing that comes from heaven.
Yule ambaye amekuwa kila baraka zetu zote ambazo zinatoka mbinguni,
We refuse the spirit of poverty.
tunakataa roho ya umasikini,
We refuse the spirit of lack.
tunakataa roho ya ukiwa,
We refuse the spirit of loneliness.
tunakataa roho ya upweke katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, by the power of the Holy Spirit, I proclaim life.
Kwa nguvu za Roho Mtakatifu natangaza uhai.
I proclaim life in the name of Jesus.
Natangaza uhai na kwa
Rababo sentereboshika. Ribabo sinterebosaya. Ribashikerebosia Yesu. Father, we love you.
nakupenda.
Father, we love you.
Tunakupenda Baba.
Because you have started with us in a new day.
Kwa sababu umeanza na sisi kwenye siku mpya.
You have changed our DNA.
Umebadilisha vina vyetu saba.
And our soul say thank you
Na nafsi zetu tunasema asante kwa kile ulichofanya.
for what you have done. We welcome the spirit of prosperity.
Tunakaribisha roho ya mafanikio.
We receive everything you have for us.
Tunapokea kila ambacho umeandaa kwa ajili yetu.
We receive everything you have for us.
Tunapokea kila ambacho uko nacho kwa ajili yetu.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
And everybody say amen.
Na kila mmoja aseme amina.
Why don't you clap for the Holy Spirit, everyone?
Kwa nini usipige makofi kwa ajili ya Roho Mtakatifu?
God bless you.
Mungu awabariki.
Remember, we love you.
Kumbuka tunawapenda.
Natazama na waleteni juu yenu ahadi ya Baba yangu. Kaeni hapa hata mvikwe uwezo utokao juu. Natazama na waleteni juu yenu ahadi ya Baba yangu. Kaeni hapa hata mvikwe uwezo. Natazama na waleteni juu yenu ahadi ya Baba yangu. Kaeni hapa hata mvikwe uwezo wa Bwana. Hey. Natazama na waleteeni ahadi ya Baba yangu. Oh. Kaeni hapa hata mvikwe uwezo. Oh. Natazama kama siku ile ya Pentekoste, kama siku ile ya Pentekoste, shuka tena, ulishusha nguvu zako, wakanena kwa lugha mpya. Baba,
Nasi leo twakuhitaji.
ulishusha uwepo wako, wakanena kwa lugha Msaada wenu atakuja kukaa nanyi. Nasi tuko mahali hapa, twahitaji nguvu zako. Tembea, tembea, tembea nasi katika huduma yetu Bwana, twahitaji nguvu zako. Hatuwezi bila mafuta yako Roho. Uwe nasi Bwana, uwe na kanisa hili Bwana, twakuhitaji, utembee nasi. Muda mwingine mili inachoka, twahitaji uweza wako ili Bwana tuvuke salama. Wewe ni Mungu uwezaye, tembea nasi, peke yetu hatuwezi Bwana. Oh Bwana, Roho shuka kwetu, ewe Roho, Roho Mtakatifu, Roho shuka kwetu Bwana. Hatuhitaji mwingine ila wewe Roho Mtakatifu. Wewe uliye mafuta kwetu Roho, wewe uliye maji kwetu Roho, shuka tena. Wewe ndiwe hatua yetu Roho, Roho. Tuko mbele zako Bwana, ututembelee Bwana, ututembelee Bwana. Roho, peke yetu hatuwezi bila wewe Roho Mtakatifu. Ewe Roho, Roho shuka tena. Wewe ni Mungu, wewe ni Baba Roho. Ewe Roho, Roho, wewe ni nguvu yetu Roho. Hey. Haleluya, haleluya, Roho, Roho. Haleluya, Roho. Roho shuka tena. Shuka. Peke yetu hatuwezi. Ewe Roho, Roho. Twakuhitaji Roho. Achia nguvu zako, achia nguvu zako Bwana. Oh. Wewe nguvu yetu, mafuta yetu, maji kwetu Bwana. Tunakuhitaji wewe Roho.